The African Princess. Hivi kumbe Billnass yupo hapa? Jamani, ni shemeji yetu. Hebu heshima iwepo. Naomba apewe maua machache mazuri yasiyo na miba akapumzike. Tuanze na sura.
Uzuri wako mashallah, umzuri.
Asante. Otile Brown unasemaje?
Kifesi anata pimpo.
Naona. Na ndivyo alivyo shemeji yetu. Kasura kazuri, kaupole.
Licha ya upole na uzuri na utu na utulivu.
Si ndio maana kaolewa. Bila hivyo viwili ndo angeisikia tu. Sasa naomba kifuani tuparuke. Ni mzazi huyu. Tuje kwenye tumbo. Mnalizungumziaje?
Tumbo la kuvalia crop top.
Asante. Billnass, mbona unamnyanyua sasa? Wakati ndo kwanza tunaanza kumpa maua yake.
Hatutaki mazoea, mazoea, kuzoeana.
Mangi ana wivu. Sasa hatujazungumzia hata shepu, hatujazungumzia kiuno. Ila Mangi. Anyway, tumpe maua yake huku anaondoka. Tuanze na rangi ya ngozi.
Kwanza tuanze rangi yake. Jamani kwa mwake.
Akisema yupo mwake, mnajua anamaanisha nini?
Unang'aa hata usipojipodoa.
Na Nandy huwa hana utaratibu wa kujipodoa. Alafu mwili wake sio kwamba eti hapa kweupe, hapa peusi.
Rangi zinafanana
kabisa.
Wendo kiboko ya chunu sina harara we zaidi yao.
Asante. Na hilo neno zaidi yao ndo nilikuwa nalisubiri, kwa sababu sio kwa uzuri huu.
Yani girl from heaven, beautiful nyinyi.
Nafikiri hata wenzie wanajua.
Wananijua mimi ni number one.
Ni kweli shemeji. Kamtoa. Ila Mangi ana wivu. Jamani, kumbe Yami yupo ndani na hamsemi. We, hicho kiuno umekitoa wapi wewe? Mtoto mdogo hivi.
Kanipa mama. Kanipa mama.
Usitoke sasa, ngoja tukupe maua yako. We dogo, unamsindikiza, unamtoa nje we kama nani?
Shemeji yenu.
Kanachanganyikiwa aka. Umpate wapi Yami wewe? Jamani, mna lolote la kuongezea kwa Nandy?
Hakuna.
Au hapo nyuma wana lolote la kusema kwa Yami?
Hawana la kusema.
Asante. Aingie Irene Uwoya.
Call me murderer.